كتاب الفرائض. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الفرائض والوصايا. Hiki ni chuo cha faraidh. Tukisema faraidh tukusudia ile mafungu yaliyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, lakini pia inakusudiwa ilmu, sawa, elimu maalumu juu ya mambo haya. Alfaraidh sababu ni jamu ya faridha, na alfaridha ismu nasibi muqaddarin limustahiqihi, ni jina la fungu lililokadiriwa kwa yule kupewa yule mwenye kustahiki. Sasa kitabu alfaraidh walwasaya, na nyasia, wingi wa wasia, ikiweza kubaki hivyo na wasia. Walwarithuna min arrijali ashara, na wenye kurithi katika wanaume ni 10. Katika orodha ya watu wenye kurithi kwa upande wanaume, wanaume wanakuwa ni 10, lakini haina maana kwamba wakiwepo wote wasiotarithi wote, sawa? Kwa sababu kuna mlango mwingine unaitwa mlango wa hajb. Akiwepo huyu, huyu hatarithi, akiwepo huyu atawazuia hawa watarithi, au huyu atarithi lakini kwa upungufu huu hatapata hiki, hatapata kamili. Wenye kurithi katika wanaume ni 10. Mtu wa kwanza alibnu, ni mtoto wa kiume. Alibnu ni mtoto wa kiume. Wabnu libni, na mjukuu wa kiume wa mtoto mwanamme, na mjukuu wa kiume wa mtoto mwanamme. Wa insafal, japo wakenda chini. Wa insafal, na akishuka chini. Jana juzi nitaja hapo kwenda chini, Waswahili na maneno, kwa sababu Waarabu wao na ibnu ibni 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 kwenda hivyo. Waswahili wanamuita ibnu ni hivi mtoto, ibnu libni itakuwa ni mjukuu huyo, na baada ya mjukuu kuna kitukuu, baada ya kitukuu kuna kilembwe, baada ya kilembwe kuna kilembwekeza, baada ya kilembwekeza kuna kisukurunya, baada yake kuna kining'ina, baada yake kuna kitanamvi, baada yake kuna kianika jua, hivyo hivyo kwenda chini. Wa insafal, japo angeenda chini, sawa. Wal abu, na baba watatu huyo. Wal jaddu, na babu. Wa in ala, na angeenda juu. Kwa kuna baba, babu, kuna babu wa baba, babu wa babu, baba mkuu yani namuita. Wal akhu, na kaka, ndugu wa kiume. Wabnu al akhi, na mtoto wa kiume wa ndugu wa kiume, yani mtoto wa kiume wa kaka. Wa intarakha, japo akienda mbali, akichelewa, yani akienda kwa upande wa mbali. Kwa hiyo ibnu na ibnu libni wa insafal, hawa wanaitwa furu', ndio furu' almayit, zile tanzu za yule mayit, kile kilichozalikana na mayit. Na ikisemwa al-abu wal-jaddu wa in ala, ndio wanaitwa al-usul, ndio asili ya mtu kule juu, wale ndio waliokuzaa wewe mayit, sawa. Na akitajwa al-akh ni kaka yako. Sasa kaka yuko kaka baba mmoja mama mmoja, kaka baba mmoja tu, kaka mama mmoja, anaingia al-akh, sawa. Wabnu al-akh, na mtoto wa huyu kaka yako. Sasa taraha, hawa wanaitwa al-hawashi. Al-hawashi. Wal-ammu, na ammi. Ammi ni ndugu yake baba wa kiume. Ammi ni ndugu yake baba yako, ndugu wa kiume wa baba yako. Kwa hiyo anakuwa baba mkubwa au baba mdogo. Ammi anaweza akawa ni ammi baba mmoja mama mmoja na baba yako, au akawa ni baba mmoja tu, sawa, au mama mmoja, anaitwa ammi. Lakini atatajwa anayerithi hapa ni nani huko mbeleni. Wabnu al-ammi, na mtoto wa kiume wa ammi, sawa. Kwa hiyo akitaja hivi mtoto wa kiume wa ammi, taja mtoto wa kike. Wa in tabaada, japo akienda mbali. Mtu wangapi huyo? Wanane. Wazauju, na mume. Katika wenye kurithi pia katika wanaume ni mume, ina maana atakayekuwa amekufa ni mke. Azauju Walmaula almu'tiqu, na bwana aliyeacha huru. Kama kuna utumwa, wewe una mtumwa wako ulimwacha huru, yule mtumwa akifa, wewe bwana utamrithi, wewe ni maula wake, min al-a'la, utastahili kurithi, una ubwana pale wewe. Walwarithatu minan nisa'i sab'un, na wenye kurithi katika wanawake ni saba. Wanawake saba wanarithi. Albintu, wa kwanza ni binti, mtoto wa kike, mtoto wako wa kike. Wa bintu libni wa insafal, na mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume, na mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume. Kwa hiyo mjukuu wa kike wa mtoto mwanamke harithi, sawa. Mjukuu wa kike aliyezaliwa na mtoto mwanamke, mtoto wako wa kike ana mtoto wake wa kike. Kwa hiyo wewe una mjukuu wa kike aliyezaliwa na binti yako, au mjukuu wa kiume aliyezaliwa na binti yako, wote hawa hawapati kitu, sawa. Atakayepata ni mjukuu wa kike aliyezaliwa na mtoto wa kiume, au mjukuu wa kiume kama tulivyosoma katika liwarithuna min arrijali, mjukuu wa kiume aliyezaliwa na mtoto mwanamume. Kwa hiyo silsila yako ikienda kwa watoto wa kiume, basi ile ndio inakupata mirathi, kwa sababu hawa banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna abna'u rijali al-aba'id, kama anavyosema msemaji, watoto wetu sisi ni wale watoto wa watoto wetu wa kiume, na banati zetu sisi watoto wao ni watoto wa wanaume wengine kando. Ndio watoto wa fulani bin fulani, atajua baba yake kando huko, sawa. Haya, si ubaguzi, ndio utaratibu uliowekwa. Mwingine watatu, wal umm, na mama. Mama pia naye ni katika wenye kurithi katika wanawake, huyu ni watatu. Waljadda, bibi au nyanya, jadda, sawa, aliyemzaa mama, aliyemzaa baba, aliyemzaa babu, aliyemzaa ani babu aliyemzaa baba pia anaitwa jadda yule, sawa. Aliyemzaa bibi mzaa mama, jaddatu. Mtu anakuwa na jaddatu wangapi? Nani anajua? Mwingine mmesoma faraidhi karibuni, mjui jaddati anakuwa wangapi? Wa in alat, japo wangeenda juu. Wal ukhtu, na dada, dada yako wewe, baba mmoja mama mmoja, dada yako baba mmoja au mama mmoja, aitwa al ukhtu. Wazawjatu, na mke. Wal maulatu al mu'tiqa, sawa. Na huyu bibi aliyeacha huru ambaye alikuwa mmiliki, sayyida aliyeacha huru, pengine alikuwa na mtumwa wake, bibi fulani alikuwa na mtumwa wake akamwacha huru, ana wala, kama vile Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin alivyomnunua Barira, alikuwa na wala kwake. Laiti Barira angetangulia kufa, Aisha radhiallahu anha angemrithi Barira, sawa. Kwa hiyo kwa upande wa wanaume ni hawa na kwa upande wa wanawake ni hawa. Pamoja na kwamba leo mtu akifa tu basi pengine mali yote ikachukuliwa na mke na watoto wake, baba mama hawapati kitu, watu wote wakaachwa. Kaka pengine ana sehemu yake pale, au ammi, mke na watoto wake watachukua, watahodhi kila kitu, hii ni yetu, na watu wakamkingia kifua, wewe si kwa tafuta yako. Baba alimlea, alimzaa, akamlea, akamsomesha, akafanya kadha, hapati kitu, apewi. Kama atapewa kwa hisani, mpeni huyo mzee kidogo na yeye, sawa. Kumbe ana haki yake pale. Mama akanyimwa mirathi yake, asipate kitu tena, ndo wanaonewa zaidi ya wakina mama, apate, sawa. Ni dhulma hiyo. Sheria ya Kiislamu imelisimamia kila kitu. Tutatoa ufafanuzi Kwenye masala haya, wakati gani atarithi huyu, wakati gani huyu harithi. Far'un wa man la yasqutu bihalin khamsa, na ambao hawaanguki hawapomoki kwa hali yoyote ni watu watano. Yani vyovyote itakavyokuwa, wakiwepo wao lazima wapate, lazima watu watano ni lazima wapate kwenye mirathi. Si jumla kwa 17 hawa, wanaume 10, wanawake 7, sawa. Sasa watu watano hao wakiwepo ni lazima wapate, wengine wote pengine wakakosa, lakini wao hawakosi. Azzaujani, mke na mume. Akifa mke lazima mume apate, na mafungu yao yatatajwa kama ilivyokuja kwenye Qur'an. Mume atapata nusu au robo. Mke akiwa hana mtoto, hakuwahi kuzaa, hakuzaa na yeye wala hakuzaa na mwanamume mwingine, mke sawa. Mke hana mtoto, amekufa hana mtoto, au alizaa mtoto wake alishatangulia kufa, huyu baba huyu mume huyu anachukua nusu ya mali, itagawa nusu nusu, nusu ni ya mume, sawa, alafu nyingine itagawiwa kwa wengine. Na kama akiwa alikufa ni mume akaacha mke, kama ni mke mmoja au wawili au watatu au wanne, wake amewaacha. Kama ana mtoto huyu mume, mke atapata thumun, kama hana atapata robo. Mke mmoja atapata robo, wakiwa wawili ni robo, wakiwa watatu ni robo, wakiwa wanne ni robo, watagawana hiyo hiyo robo, ndio haki yao, sawa. Kwa hiyo hawa ni lazima wapate, hawatakosa. Wal abawani, na wazazi wawili, baba na mama, hawa ni lazima wapate, na fungu lao pia limetajwa kwenye Qur'an. Wakati mwingine baba anapata sudus, na wakati mwingine anapata sudus, anapata albaqi, anachukua, anakuwa kwa asaba. Wakati mwingine anachukua fungu pamoja na asaba. Na mama anapata sudus au anapata thuluth, mama mzazi aliyekuzaa, sawa, atapata sudus au atapata thuluth au sudus, lakini hakosi. Kuna hali zimetajwa. Wa waladu sulbi, na mtoto ulimzaa kutoka kwenye mgongo wako mwenyewe. Waladu sulbi, mtoto wako wa kumzaa, hakosi yeye, awe wa kike au wa kiume. Mtoto ulimzaa hakosi, sharti awe amezaliwa katika ndoa, Na masharti mengine yanatajwa. Far'un wa man la yarithu bihalin sab'a, na ambaye harithi kwa hali yoyote ni watu aina saba, hata rithi vyovyote itakavyokuwa. Al-abdu, wa kwanza ni mtumwa. Mtumwa harithi, utumwa haupo sasa hivi, Wal mudabbar ni huyo huyo mtumwa, mtumwa aliyengojelewa, mwenye kungojelezewa mauti. Aliambiwa bwana, mimi nikifa wewe utakuwa uko huru, anaitwa mudabbar, bado ni mtumwa yeye. Wa ummul walad, na ummul walad mtumwa wa kike aliyezaa na sayyidi wake. Wal mukatab, na mtumwa aliandikishia na mkataba na sayyidi wake. Kwa hiyo hawa wote wanne hawa unaweza kuweka katika mahali pamoja kwamba mtumwa, katika vitu vinavyozuia kurithi ni arriq, utumwa. Kwa hiyo hawa wote ni watumwa. Mwingine alqatil, walqatil, na yule aliyemuua yule anemrithi, amekuua, kafa wewe, yeye hata kurithi kwa makusudi au bila kukusudia. Wakigawa mirathi, mimi lakini babangu lakini ulimuua. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusu mwenye kuua. Wengine wanasema ikiwa kwa haki atarithi. Shafi'i anasema kwa haki au kwa batil harithi. Sawa? Kwa haki ni vipi? Pengine wewe ndiye mwenye kupitisha hukumu, wewe katika kisasi labda au katika hadi za kisheria, wewe ndo mchinjaji, ndio unashika panga kwa chinja, alafu mara wamuona aliyehukumiwa kuchinjwa ni ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, unatakiwa ukamchinje, umkate kichwa chake. Ukaenda kumkata kichwa kiko haki. Madhahibu nyingine wanasema wewe utamrithi yule. Shafi'i anasema hapana, huwezi kumrithi.
Au wewe umesababisha kifo chake, pengine wewe ni daktari bingwa, mzee wako baba yako ni mgonjwa, ukaingia kumfanyia operation akafa, humrithi. Shafi'i anasema mamnu, huwezi kurithi. Sawa? Pengine wewe utakuwa kuna kitu umekifanya pale wewe ili afe upate kumrithi. Wewe pana shubha hapa, hutarithi. Sawa? Na walmurtad, na mtu mwingine ni mtu aliritadi, ametoka kwenye Uislamu, waliyadhu billah, hatarithi. Wa ahlu millataini, na watu wenye dini mbili tofauti. Muislamu hata mrithi kafir, wala kafiri hata mrithi Muislamu. Myahudi hata mrithi Mkristo, Kristo hata mrithi Myahudi, kwa sababu watu wenye mila mbili tofauti. Sawa? Hata kama ikisema al-kufru millatun wahida. Far'un wa aqrabu al-asabat, na walio karibu zaidi katika asaba. Kuna watu wanarithi kwa mafungu yaliyotajwa, kwamba huyu atapata nusu, huyu atapata robo, huyu atapata thumun, sawa? Au huyu atapata thuluthi mbili, au atapata thuluthi moja, au atapata sudus. Mafungu yametajwa. Sasa kuna watu wanarithi bila ya mafungu. Wakishapewa wale ashabu alfurudh wenye mafungu yao, wakapewa kilichobaki wanachukua wao, waitwa al-asaba. Kwa hiyo al-asabatu wa aqrabu al-asabatu al-ibn, aliyekaribu zaidi katika maasaba ni mtoto wa kiume, thumma ibnuhu, kisha mtoto wake, thumma al-abu, kisha baba. Sawa? Ukiwepo wewe, wewe ni mtoto na baba, atakuwa alikufa ni nani? Mayit bwana fulani amemwacha baba yake na amemwacha mtoto wake. Sawa? Kwa hiyo baba atapewa fungu lake, kilichobaki atapewa mtoto, kwa sababu yeye ndio aqrabul asabat. Wewe umekufa, baba yako yuko hai, lakini una mjukuu wako wewe wa kiume aliyezaliwa na mtoto wako wa kiume. Baba atapewa fungu lake, huyu mjukuu huyu atachukua kilichobaki, atachukua nafasi ya yule baba yake, mtoto wa huyu mayit. Sawa? Aitwa wabnu, asema wabnu, thumma al-abu, kisha baba, thumma abuhu, kisha baba yake baba, yani babu mzaa baba, thumma al-akhu lil-abi wal-ummi, kisha kaka, ndugu wa kiume huyo, baba mmoja mama mmoja. Thumma al-akhu lil-abi, kisha kaka au ndugu yako wewe kwa baba mmoja, ndugu yako wa kiume kwa baba mmoja. Thumma ibnu al-akhi lil-abi wal-ummi, kisha mtoto wa kaka yako wewe, huyo kaka yako ni baba mmoja mama mmoja, sasa mtoto wake wa kiume. Thumma ibnu al-akhi lil-abi, kisha mtoto wa kaka yako kwa upande wa baba tu, yani wewe kaka yako ni baba mmoja, ana mwanaye wa kiume. Thumma al-ammu ala hadha at-tartib, kisha ni ammi kwa mpangilio huu, yani ammi baba mmoja mama mmoja na baba, au ammi baba mmoja tu. Kwa hiyo katika asaba hapa hakuna hata mmoja katika wanawake. Ibnu katika asaba, kwa hiyo binti hayupo, wala bintu libni hayupo, mama hayumo, wala nyanya bibi hayuko, wala dada, sawa, au kaka yako kwa mama mmoja pia hayupo. Kaka yako mama mmoja, nyinyi mchangia mama, atakayetangulizwa ni yule kaka baba mmoja mama mmoja, au kaka baba. Tunazungumza maasaba, sio kwamba wale hawarithi kaka mama mmoja, msichanganye masala haya. Tukiwachunga watu wengine hapa tutakesha. Wa in udimat al-asabatu falmaula al-mu'tiq, wakikosekana maasaba basi ni yule bwana mwenye kuacha huru. Faslun fi bayani al-furud al-muqaddara, hii ni faslu katika kubainisha mafungu yenye kukadiriwa. Walfurudhu al-muqaddaratu fi kitabillahi ta'ala sittatun, mafungu yenye kukadiriwa kwenye kitabu cha Allah, katika kitabu cha Allah ni sita. An-nisfu limetajwa kwenye Qur'ani, nisfu walakum nisfu ma taraka azwajukum, kadhalika warubu na robo, Lahunna ar-rubu' mimma taraktum wathumun, thumun pia imetajwa. Fa in kana lakum waladun falahunna athumun mimma taraktum, sawa. Wathuluthani, na thuluthani, yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, وهكذا. والثلث na thuluth, والسدس na sudus. Mafungu sita yametajwa. Fanisfu fardhu khamsa, nusu ni faradhi la watu watano, ni fungu la watu watano. Albintu, binti akiwa wewe umefariki umemwacha binti yako, sawa, yuko peke yake, mtoto wako wa kike peke yake, atachukua nusu ya mali, atachukua nusu ya mali. Yani ukisema peke yake, hakuna binti mwingine mfano wake, binti yako mwingine, huna binti wawili, ni huyo mmoja, au hakuna kaka yake, kwa maana kwamba hakuna mtoto wa kiume, mtoto wako wa kiume hayupo, pengine alishakufa au hukupata, yuko binti tu ndio yuko hai wakati ule, wewe ukifa atachukua nusu. Wa bintu libni, na mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume, mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume. Wewe na mtoto wako wa kiume ana binti yake, wakati wewe ukifa katika familia yako yuko huyo, baba yake hayupo, kashakufa, ambaye ni mwanao wewe ha? Hakuna binti hapo, huna mtoto wa kike wewe, wala una mtoto mwingine wa kiume. Una huyo mjukuu wako wa kike amezaliwa mtoto wako wa kiume, huyu atachukua nusu ya mali. Wal ukhtu min al abi wal ummi, na dada, baba mmoja mama mmoja, dada yako, ndugu hawapo wote, baba nani, watoto wa kiume hawapo, sawa, watoto wa kike wako hawapo, mjukuu wako au wajukuu zako wa kiume waliozaliwa na mtoto wako mwanamume hayupo, mjukuu wako wa kike aliyozaliwa na mtoto wako wa kiume hayupo. Una dada yako baba mmoja mama mmoja, wewe ukifa yeye atachukua nusu ya mali. Wal ukhtu min al abi, na dada kwa upande wa baba, dada yako baba mmoja, wakati huo hakuna dada, hao tuliowataja wote hawapo, wala dada baba mmoja mama mmoja hayupo. Una dada yako baba mmoja tu, atachukua nusu ya mali. Wazauju idha lam yakun ma'ahu walad, na mume idha lam yakun ma'aha, itakuwa hivyo sawa. Itawezekana vipi kuwa ma'ahu? Sawa, anakusudia huyo zauji. Na mume pindi asipokuwepo pamoja na huyo mume mtoto, kwa maana huyo mayit hana mtoto. Kwa hiyo pale wakati wa kurithi mume hayuko pamoja na mtoto huyo mayit, lakini angesema maaha ingekuwa ni bora zaidi, sio? Angesema laha ingekuwa ni bora zaidi. Idha lam yakun laha walad, ikiwa huyo mwanamke aliyekufa hana mtoto, sawa. Warubu fardhu ithnain, na robo ni fungu la watu wawili. Ukisikia atapata robo, basi robo hiyo ni watu hawa wawili wanaweza kupata robo. Azauju ma'a alwalad au walad libni, ni mume anapokuwa pamoja na mtoto wa mayit, au mume anapokuwa pamoja na mjukuu wa kiume wa mayit. Huyo mke aliyefariki ana kijukuu chake kilichokuwa pamoja naye, kijukuu chake cha mtoto wake wa kiume. Huyo mjukuu awe wa kike wa kiume, ndio maana akasema walad. Walad inasilihi kwa mke au mume, mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Sasa wakati mke wako akifariki, sawa, aliacha mjukuu wake, ana mjukuu wake ambaye amezaliwa na mtoto wake wa kiume. Yaeleweka hiyo? Si mke wako pengine alizaa na mtoto, pengine amezaa na wewe au amezaa na mtu mwingine, sawa. Alafu huyo mtoto naye akazaa. Kwa hiyo yule mke akawa ana mjukuu, mtoto pengine akafa, mkabaki na mjukuu wenu wa kike au wa kiume, sawa. Akifa huyu mkeo, wewe hutachukua tena nusu, utachukua robo, kwa sababu ana mjukuu hapa, sawa eh?
Wala walad ibni, asema wazawju idha lam yakun ma'ahu walad. والربع فرض اثنين الزوج مع الولد أو ولد الابن، وهو فرض الزوجة والزوجات مع عدم الولد أو ولد الابن. Sawa, na hilo pia ni fungu la mke na wake wengi pamoja na kukosekana mtoto au mjukuu wa kiume wa mtoto wako, mjukuu wa mtoto wako wa kiume. Sawa, kwa maana kwamba wake zako au mke wako watapata robo kama wewe huna mtoto wala huna mjukuu. Ndio lugha fupi. Wathumunu fardhu zawjati wazawjati, na thumun moja ya nane ni fungu la mke mmoja au wake wengi. Ukisikia thumun, hakuna anayepata thumun isipokuwa mke. Mke mmoja au wawili au watatu wanne utapata thumun, maadamu wakati wewe ukifa huyo mke yuko katika ndoa, au pengine labda umemtaliki lakini bado kwenye eda ya rejea, atarithi pia. Ma'al walad, wanapokuwa pamoja na mtoto wa huyo maiti, au waladi libni, au mjukuu wa mtoto wa kiume wa huyo maiti. Wa thuluthani fardhu arbaa, na thuluthi mbili ni fungu la watu wanne. Albintan, sawa, au albintain imekuja hivyo eh? Mabinti wawili, umekufa umeacha binti zako wawili, wewe watakurithi thuluthi mbili ya mali. Mali itakawanya mafungu matatu, mafungu mawili watapewa hao watoto wako wa kike, ile moja tutagewa watu wengine. Wa binti libni, kadhalika na wajukuu wawili wa kike wa mtoto wako wa kiume. Waliukhtaini min al-abi wal um, na dada wawili kwa baba mmoja na mama mmoja, kwa baba na mama, yani baba mmoja mama mmoja. Waliukhtaini min al-abi, na dada zako wawili, madada wawili kwa upande wa baba. Wa thuluthu fardhu ithnain, na thuluthi ni fungu la wawili. Al-um idha lam tuhjab, ni mama atapata thuluth ikiwa hakuzuiwa. Wa huwa lithnaini fasaida min al-ikhwati wal akhwat min waladi al-um, na hiyo thuluth pia ni ya wawili na kuendelea kwa ndugu wa kiume na wa kike kwa upande wa mama. Ndugu zako wewe, kaka zako na dada zako, mama mmoja, fungu lao wao ni thuluth. Sawa? Katika sehemu rahisi ambazo watu wengi katika mambo ya mirathi wanacheza ni masala haya, lakini kuna upande wa pili, kuna upande wa hisabu. Hapa hakutaja kwa sababu pia inajulikana kwamba mambo haya yana uzito, watu wengi wameishia katika milango hii. Sasa hii mepesi pia isije ikawa mizito kwako. Haya ndio mambo mepesi. Kuna upande mwingine wa hisabu na ugawaji wa mali na kanuni zake, sawa eh? Kwa hiyo haya ni mambo mepesi, lakini pia usiyachukulie kisahli. La taakhudhuha sahla, mtu atakana awe na hazmi na azmi na jiddi katika kuyapokea, sio? Wasudusu fardhu sab'a, na sudusi ni fungu la watu saba. Al-ummu ma'a alwaladi, ni mama atapata sudus akiwa pamoja na mtoto wa mayiti. Wewe umekufa umeacha mtoto wako au watoto wako, mtoto mmoja au wawili au wengi, sawa, wa kike au wa kiume, lakini umeacha mtoto huko nyuma na mama yako pia yuko hai. Maadamu umeacha mtoto, mama atapata sudus, mali itakawanya mafungu sita, atapata fungu moja yeye, sawa. Au waladi alibni, au mama akiwa yuko pamoja na mjukuu wa mtoto wa kiume wa mayiti. Wewe bwana umefariki, huku nyuma umeacha mjukuu wako aliyezaliwa na mtoto wako wa kiume, alafu na mama yako. Mama pia atapata sudusi hapo kwa sababu una mjukuu wewe, sawa. Au ithnaini fasa'idan min al-ikhwati wal akhwat, au ndugu wawili na kwenda juu, una kaka zako au dada zako au makaka na madada, Sawa, min alikhwa, katika ndugu wa kiume, wal akhawat, na ndugu wa kike, alafu na mama. Yani wewe ulipofariki huna mke, huna mtoto, huna kadha, lakini una kaka zako, una dada zako na mama yenu. Sawa, mama atapata sudus pia, atapata 1 ya 6. Wa huwa liljadda, na hiyo sudus pia atapata bibi, nyanya. Sawa, inda adami al-ummi, wakati wa kukosekana nani? Mama. Kama mama hayupo sasa, nyanya yako, bibi yako, mzaa baba, bibi yako mzaa mama, wote ni bibi hao, ni manyanya yako, watarithi, na fungu lao utakalolipata ni sudus. Sawa. Kisha anaendelea anasema walibinti libni ma binti sulbi, na sudus pia ni ya mjukuu wa kike wa mtoto wako wa kiume akiwa yuko pamoja na binti yako wa kumzaa. Mambo ya nasabu tu hapo kujua. Wewe una binti yako, sawa, alafu pia binti mmoja tu yuko, mtoto wako wa kike, lakini pia una mjukuu wako wa kike aliyezaliwa na mtoto wako wa kiume. Pengine Allah alikujalia ukapata watoto wawili au wengi, lakini kuna wa kiume, wa kike na wa kiume. Sawa. Huyu mtoto wa kike au mtoto wa kiume akazaa mtoto, akapata mtoto wa kike. Huyu wa kiume huyu akapata mtoto wa kike, atakuwa ni nani wako huyu? Ni mjukuu wako. Huyu wa kiume, mtoto wako wa kiume pengine akafariki, wewe ukiwa bado uko hai. Sasa wakati wewe ukifa, waliobakia ni huyu mjukuu wako wa kike na huyu binti yako, ambaye huyu mjukuu wako amuite yule shangazi. Sawa? Hao ndio waliobakia. Yule mtoto wako wa kike atapata nusu, huyu mjukuu wako atapata sudus. Ili ukichanganya sudusi na ile nusu itakamilika, zitakuwa ni thuluthi mbili. Takmilatan takmilata thuluthain. Sawa? Kwa hiyo huyu mjukuu awe mmoja, wawe wawili, wawe watatu na zaidi, watachukua ile sudus. Je, na huku naye binti yako ana mtoto wake, ana mtoto wake wa kike au wa kiume, una mjukuu mwingine, eh? Una mjukuu wa mtoto wako mwanamke wa binti yako, sio? Pengine mtoto wako wa kiume alizaa ukapata wajukuu, na mtoto wako wa kike wakazaa ukapata wajukuu. Wote wakuita babu, babu, pengine umewalia mwenyewe. Watakaorithi ni hawa wajukuu zako, watoto wako wa kiume. Huo hawa wajukuu hawa watoto wako wa kike watakwenda kurithi kwa baba yao. Sawa? Huko kwa baba yao. Nasema sasa mwana tubagua na sote ni wajukuu, mkaanza kuleta fujo. Tugawane mashamba. Sisi pia wajukuu. Lakini wajukuu nyinyi mmezaliwa na mtoto wa nani? Mtoto gani? Wajukuu wa mtoto wa kike. Basi. Labda iwe mama yenu alirithi kisha akafa, mkamrithi mama yenu hiyo mali ya babu yenu. Lakini kama si hivyo hampati kitu. Mtulie, msilete fujo. Sawa eh? Lakini unajua utakwenda mahakamani, utakwenda huko, utakwenda kudai. Unadai nini? Na wewe una baba yako huko kwenu na babu yako huko kwenu. Sawa eh? Haya. Kwa hiyo kulea haisababishi mtu kurithi kwamba kanilea mwenyewe mimi. Na pengine jina pia kanipa jina mimi tangu uko mdogo kanilea, alafu mimi nisirithi. Mbona wenzetu warithi? Na wala hawajakulia hapa, pengine wako huko mbali, lakini hawa ni wajukuu wa mtoto wa kiume. Hii ndio nasabu yao. Wakijinasibu kusema mimi ni fulani bin fulani, alafu watajwa wewe maiti. Sawa? Haya. Da. Katika sehemu tunakwenda taratibu, moja ni hii.
Wa huwa lilukhti min al-abi ma'a al-ukhti min al-abi wal-ummi. Wa huwa lilukhti min al-abi, na hiyo sudus pia ni ya dada, dada baba mmoja anapokuwa pamoja na dada baba mmoja mama mmoja. Yani wewe ulipofariki ukaacha dada zako hawa wawili, dada yako mmoja ni baba mmoja mama mmoja, dada yako mwingine ni baba mmoja tu. Yule baba mmoja mama mmoja atapata nusu, na huyu baba mmoja atapata sudus. Wa huwa, na hiyo sudus, lilukhti min al-abi, ni ya dada kwa upande wa baba, maa al-ukhti min al-abi wal-um, akiwa pamoja na dada kwa baba na mama. Wa huwa fardhu al-abi ma'a al-waladi, na hilo ni fungu la baba akiwa pamoja na mtoto. Sawa, akiwa mtoto akiwepo, kama baba wewe umefariki umeacha mtoto wako, nitaanza na mtoto wa kiume. Una mtoto wako wa kiume wewe, alafu na baba yako pia yuko hai. Baba atapewa sudus, kilichobaki chote atachukua mtoto wa kiume. Sawa. Umekufa wewe, umemwacha baba yako na binti yako, yani mtoto wako wa kike. Binti yako atachukua nusu, baba atachukua sudus, alafu atarudi tena atachukua kilichobaki, atachukua sudus, alafu atachukua tena kwa uasaba. Sawa, atapewa fungu lake, haya chukua fungu lako sudus, sawa, nusu ya binti, alafu mali imebaki ataichukua baba yake, lakini kwa taasiban, itakuwa ni taasiban. Sawa, anapokuwa na binti hapo sasa. Lakini kama akiwa mtu wa kiume, nguvu hiyo hana, atapewa sudusi yake, atakuwa ametulia, kilichobaki kitachukuliwa mtoto wa kiume, awe ni mmoja au wengi, bado kijichanga au ni mtu mzima, haiangaliwi, bado ni mimba, kwa sababu mimba pia inarithi. Sawa eh? Haya, wa huwa fardhu al-abi ma'a al-walad au waladi libni, au baba akiwa pamoja na mjukuu wa mtoto wa kiume. Baba yuko na mjukuu, wewe umekufa, umemwacha baba yako na kijukuu chako wewe kilichozaliwa na mtoto wako wa kiume, baba atachukua sudus. Kama huyo mjukuu ni wa kiume atachukua sudus, atatulia. Kama mjukuu ni wa kike atachukua sudus, alafu baadaye atakuja kuchukua kwa taasib. Wa fardhu aljaddi inda adami al-abi, na hilo ni fungu la babu wakati wa kukosekana baba. Kama baba hayupo, yuko babu, babu pia anarithi. Wakati wewe ukifa, babu yako yupo, mzaa baba. Babu anayezungumziwa hapa ni babu mzaa baba, sio babu mzaa mama. Babu mzaa mama hakurithi wala wewe umrithi. Sawa eh? Kwa sababu kullu dhakarin adla bi untha la yarith, mwanamume yoyote aliyemkurubia maiti kupitia mwanamke huyo harithi. Baina yako wewe na babu yako kuna kizuizi pale, kwa sababu kuna mwanamke, kuna mama, udugu wenu umekatikia pale, nasabu imekatika pale, kwa hiyo hawezi kukurithi yeye. Hao ni katika dhaul arham. Sawa. Wa huwa fardhu alwahid min waladi al-um, na hilo ni fungu la mmoja katika watoto ndugu upande wa mama. Una ndugu yako mama mmoja, ni huyo tu, yuko peke yake, atapata sudus. Far'un watasqutu aljaddatu bil ummi, na wataanguka majaddat, yani nyanya wale wataanguka kama wako wengi, wataanguka kwa kuwepo nani? Kwa kuwepo mama. Nyanya wote, mabibi wote waliokuwepo wataanguka kwa sababu mama yupo. Wal ajdadu bil abi, na mababu wataanguka kwa kuwepo baba, kwa sababu man adla ila mayitin biwasitatin hujiba biwujudiha. Hii ni qaida. Man adla bimayitin biwasita, yule ambaye amemkurubia maiti kwa kupitia ukatikati wa mtu fulani, kwa wasita wa mtu fulani, Hujiba biwujudiha, atazuiwa kwa kuwepo wasita huu. Kwani huyo babu yako ha? Au mfano wewe ni mjukuu, baba yako alafu babu, yule babu amefariki, baba yako yupo, kwani wewe udugu wako na huyo babu yako umepitia kwa nani? Ungemjuaje wewe kama si huyu baba yako? Maadamu baba yupo, wewe huwezi kumrithi babu yako. Umeelewa? Kwa sababu wasita wako na yule mayit upo. Umeelewa? Wa yasqutu waladul ummi ma'a arba'a, na wataanguka ndugu kwa upande wa mama kwa kuwepo watu wanne, pamoja na watu wanne. Alwaladu, sawa, mtoto, waladu libni, na mtoto wa mjukuu, yani mjukuu wa mtoto wa kiume, walabu na baba, waljaddu na babu, kwa sababu yeye ni katika kalala, katika kalala Sawa. Wayasqutu al-akhu lil-abi wal-ummi ma'a thalatha, na ataanguka kwa maana hatarithi kaka, baba mmoja mama mmoja, kwa kuwepo watu watatu, mmoja katika watu watatu, pamoja na watu watatu. Alibnu, wewe una mtoto wako wa kiume, alafu una kaka zako, dada zako, baba mmoja mama mmoja. Maadamu una mtoto wako wa kiume, wale hawarithi, hawapati chochote. Wabni libni, na mjukuu wa kiume wa mtoto wa mwanamme, wal abi, na baba. Yani wewe ulipofariki umemwacha baba yako na kaka zako na ndugu zako, kaka, madada na ndugu zako wengi tu, sawa. Ulipofariki wewe umemwacha baba yako na kaka zako na ndugu zako wako wengi tu, sawa. Mali itachukuliwa na baba, wale hawapati kitu. Sasa ndugu yetu nyinyi mmemjuaje na huyu mwanangu? Wale hawapati, watazuiliwa wale na baba, sawa. Wayasqutu waladu al-abi bihaula'i thalatha, na wataanguka, yani hawatarithi watoto wa baba mmoja, ndugu zako baba mmoja, kwa kuwepo hawa watu watatu waliotajwa, ibnu na ibnu libni na al-ab, wa bil akhi lil abi wal ummi, na kwa kuwepo kaka baba mmoja mama mmoja. Yani mathalan wewe ulipofariki umemwacha kaka yako baba mmoja mama mmoja na kaka yako baba mmoja tu. Kaka nazungumzia kaka yako baba mmoja mama mmoja na kaka yako baba mmoja tu. Huyu kaka yako baba mmoja hapati, hawezi kurithi, sawa? Mko nyinyi tu ndugu, labda umeacha ndugu zako wawili, huyu ndugu yako wa kwanza ni baba mmoja mama mmoja, na huyu mwingine baba mmoja tu. Haya mirathi asije yule baba mmoja kwamba sasa vipi hapo, wewe uhusiki, maadamu baba mmoja mama mmoja yupo basi utapata huyu. Lakini kama ni ndugu, kama ni dada, yani ndugu wa kike, sawa, kuna baba mmoja mama mmoja na ndugu wa kike baba mmoja tu, ha? Hawa baba mmoja mama mmoja watapata sudus, ha? Hapana, kama ingekuwa ni dada mmoja wa baba mmoja mama mmoja na dada mmoja baba mmoja, sawa, atapata yule, atapata sudus au atachukua nusu, si ndio hivyo? Haya, mzingatie mambo. Wa arba'atu yu'asibuna akhawatihim, na watu wanne watawafungasha dada zao, na wanne watawafungasha dada zao, watawafanya kuwa ni maasaba, sawa. Wakiwepo wao dada zao na wao watarithi kwa njia ya asaba. Wa arba'atun yu'asibuna akhwatahum, yani al-inath, itakuwa lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, nao ni ibnu, sawa. Kwa ibnu, ukisema ibnu atakiwa pamoja na nani? Na bintu. Kwa ibnu na binti, yule binti atachukua, atakuwa asaba. Asaba bilghairi au ma'a alghair? Ha? Bilghair, asaba bilghair, atakuwa asaba pale, sawa. Wabnu libni, na ibnu libni, mjukuu wa kiume wa mtoto mwanamme, wal akhu min al-abi wal ummi, Na kaka kwa upande wa baba na mama, kwa maana akiwa na dada yake baba mmoja mama mmoja pia. Wal akhu min al abi, na kaka kwa upande wa baba tu akiwa na dada yake. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, ndio inaingia hapa. Wa arba'atu yarithuna duna akhawatihim, na watu wanne wanarithi kinyume na dada zao, wao watarithi dada zao hawarithi. Wa hum al-a'mamu, ni maammi. Hakutaja shangazi hapa, shangazi harithi, sawa. Yani wewe utakapokuwa umekufa na huku nyuma umemwacha ami yako, tukisema ami yako ni ndugu yako, ndugu wa baba yako wa kiume, ndio ami, ndugu wa baba yako wa kiume. Alafu kuna ndugu wa baba yako wa kike. Pengine huyu ndugu wa baba yako wa kiume, yeye na baba yako ni baba mmoja tu mathalan, na huyu ndugu yake baba yako wa kike ni baba mmoja mama mmoja, sawa. Kwa hiyo huyu ndugu wake baba wa kiume wewe wamwita ammi, sawa. Na huyu ndugu yake wa kike, ndugu yake baba wa kike wamwita shangazi, ni anti yako huyu. Sasa wewe umekufa, huna watoto huku wala hakuna nani, baba hayupo, hakuna mababu, mirathi itachukuliwa na ammi, shangazi hapati. Jamani, mtoto ndugu yangu mimi, baba mmoja mama mmoja na ndugu yangu, mbona mimi sipewi? Upati shangazi, una mirathi hapo, umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wanne hao wanarithi kinyume na dada zao, maami wanarithi kinyume na wabanul amami, na watoto wa kiume wa ammi. Watoto wa kiume wa ammi wanarithi, lakini banatul ammi hawarithi. Yani ndugu zako wewe, baba yenu una baba yako mdogo mathalan, sawa, labda nitumie lugha hiyo, baba yako mdogo ameacha watoto wake wa kike na wa kiume, hawa wa kike na hawa wa kiume, sawa. Wakati wewe ulipofariki, ndugu zako waliobakia ni hao tu, dada zako kwa baba mdogo, watoto wa baba yako mdogo, na kaka zako watoto wa baba yako mdogo, wote hao ni fulani bin fulani, babu yenu mmoja, sawa. Mirathi itakwenda kwa watoto wa kiume tu, watoto wa kike hawatapata. Wasilete fujo, kwenda mahakamani, wakienda kwenye mabaraza, wao hawana haki katika sheria ya Kiislamu ya kurithi, sawa. Na wewe unaweza kuoa mmoja katika hao, sawa. Lakini wewe pia unaweza ukawa walii wa kuwaozesha wao kama ikiwa kaka zao hawapo, sawa. Na ndio maana kule Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisa akawahusia sana wanaume wawe na huruma. Asemaje? Fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa. Yani sura yake inakuwaje? Mtu ana binti ami yake, baba yake amefariki, yeye akamchukua akamlea, sawa. Wewe una binti wa ami yako, huyu ni mtoto wa baba yangu mdogo au baba yangu mkubwa, baba mmoja na mama mmoja na baba yako. Sasa amefariki yule ami yako, hakuna ndugu mwingine, baba hayupo, wewe wamchukue yule binti wa ami yako wamlea. Sasa amekuwa na ana mali yake, sawa. Wewe unaweza ukawa wali na wewe unaweza ukawa mume wake. Sasa kwa sababu wali kila anayekuja wamkataa, sitaki, tayari kashaposa huyo, kumbe wamtaka wewe, kwa sababu wewe ndio una haki ya kumuozesha, lakini pia vile vile una haki ya kumuoa kwa sababu ni binti wa ammi yako. Sasa pengine usimfanyie uadilifu, wewe unataka kumuoa kwa sababu ile mali yake tu. Allah anasema mkiwa mnaogopea kuwa hamtawafanyia uadilifu, katafuteni wanawake wengine, fankihu ma taba lakum minan nisa, kawaweni wanawake wengine, kwani lazima huyu? Sawa. Kwa hiyo huyu wewe ukifa hakurithi huyu, lakini je, akifa yeye? Akifa yeye wewe unaweza kumrithi kwa sababu wewe ni ibnul ammi, sawa. Yeye hakurithi kwa sababu yeye ni bintul ammi. Naelewa? Lakini Ukigeuza hivi enda hivi, ukienda hivi enda hivi, ina tofauti. Haya, twende. Wabanul a'mami, na watoto wa kiume wa ammi. Hawa wanarithi, lakini dada zao hawatarithi, pamoja na kwamba ndugu zako, udugu haujafa, lakini mirathi hawapati. Wabanul akhi, na watoto wa kiume wa kaka, kaka yako wewe, watoto wake wa kiume, watoto wa kike hawapati. Umekufa umewacha watoto wako, watoto wa kaka yako wa kike na wa kiume, wewe wanakuita ammi, yule ammi yetu, sawa, ni ammi, lakini ukifa wewe watakao kurithi ni watoto wa kiume wa ammi yako. Wa asabatu almaula almu'tiq, na aswaba wa bwana aliyeacha huru. Wewe ni mtumwa wa bwana fulani, sawa. Kwa hiyo wala wako uko kwake. Yule bwana akafa, yule bwana mwenye mtumwa wake ambaye ni wewe akafa, lakini amewacha watoto wake wa kike na wa kiume. Watakaorithi ule wala ni watoto wa kiume wa yule maula. Kwa hiyo ukifa wewe watakaorithi watoto wa kiume tu, sio watoto wa kike. Sheria ngumu, eh? Faslun fi bayani alwasiya. Hapa amezungumza kwa ufupi sana mambo ya mirathi. Haya mambo ni mengi na ni marefu, na wala hayasomi hivi kwa mara moja.